My name is Teshy Mora, and I checked on LinkedIn. I realized that you're currently hiring. That is why I'm here to try my luck, because I believe I have the skills that you require for this particular position. And I don't know if you don't mind, you can have my papers, my certificates.
Go on.
Yes.
We want somebody who has 8 years experience, and as I can see, you have 3 years experience.
Yes, I totally understand. However, as I said, I already have the skills because I've been here for 3 years, and you are the one who even wrote my recommendation letter, and you mentioned that I was a very good intern, and you also promised to consider just in case you have any position.
No. But unfortunately, we can't employ you as much as you are here for internship. We can't employ you. Reason being, I just sat down with my other colleagues, and unfortunately, we really need somebody who has experience, an 8-year experience.
Yes.
So kindly, maybe you can go somewhere else. Fanya fanya kazi huko, ukifikisha 8 years experience unaweza rudi hapa kutafuta, maybe utapata.
Madam, nikuulize aje?
Ah, ah, usiniulize.
When I came here for internship, nilikuja miezi 3. Mkashinda mumeniongezea, mumeniongezea, ni extend, ni extend, kwa sababu you saw my work and you realized that naweza fanya kazi, nafanya kazi mzuri, right? Hiyo time mlikuwa mnasema I'm an asset to the company. So what happened? Wakati mko na vacancy hapa hivi, you are hiring, ndio unasema niende kwingine, niende kujaribu kwingine. Wakati mlikuwa mnanitumia miaka 3 yote ya kukosa kunipea anything, hakuna fare, hakuna hata chai, eh? Nilikuwa nahostiwa na mtu akinifanyia madharau, nikivumilia tu knowing that one day nitakuja kupata kazi nijisimamie.
Kama ulikuwa unajua unatumiwa, mbona ulikubali kutumiwa?
Really?
You know, madam, you're talking too much.
I'm not talking too much.
You're talking too much and it's kind of, you're trying to force us to employ you, right?
I'm not forcing you, madam.
Mm-hmm.
I'm not forcing you.
Okay. You're Teshy, right?
As someone who needs to be very, very professional, unafaa kunisikiza.
Teshi.
Hata kama you know very well you have someone mwenye mnaenda kuemploy, unafaa kunisikiza tu kama mtu mwenye ulianzia mahali and now you are somewhere and you never know about tomorrow.
Nakusikiza kama nani? Nakusikiza kama nani?
Kudharau tu mtu just because I've come here nikiwa jobless.
I'm used to those kind of words that sijui ya kesho.
Madam,
Nobody knows about tomorrow. Same to you. Do you know about tomorrow?
my tomorrow will be greater than today.
Yeah, same here. Same here.
Na hii madharau yako, na hii madharau yako, downfall yako inakuja.
Mm-hmm.
Eh? Yaani si afadhali hata upretend kidogo, afadhali hata upretend kidogo unitreat tu with dignity, at least nimalize niende.
Ah, wash. Please. Let me just call my security. What's wrong with you?
Yaani mimi mzazi auze ng'ombe huko nyumbani at least anisaidie kulipa school fees, nisome nimalize, mnikuja mnitumie 3 years, alafu when I come here for interview hata respect peke yake huwezi nipea.
Yeah. And your security? Kuja unitolee mwanamke ako hapa kwa ofisi.
Eh?
Why should I respect you?
Wewe ulizaliwa?
Do you respect yourself?
Ulizaliwa ama wewe ni wale ulidrop from heaven?
You're in an office and you're yapping.
You are the one who started this.
Madam. Madam.
Siko hapa kukulamba. Do this, nipatie karatasi yangu yenye umeweka hapo chini.
Ah,
Very unprofessional. Tutaona.
karatasi utapata, mtoe nje mtampelekeza karatasi.
Nipatie karatasi zangu, siendi kama mnipatii. I will sue you. Kwani nyinyi wachawi? Unafanya nini karatasi zangu?
Chukua ndio hizo huko.
Muone. Eh?
No wonder tuja kuemploy.
Kuwa na respect hata kidogo.
Tulishaangalia tabia zako tukajua tuwezi kukuajiri.
Kuwa na respect hata kidogo. You don't know what I've gone through in life.
You're so mouthy.
Eh? Mimi niombe fare. Nimekuja hapa jana mkaniambia ati you have so many people wenye mna interview, nikaenda.
Security, fanya kazi yako.
Nimeomba tena fare ingine tena nikuje tena kuja kunitreat hivi. Eh? Wacha kunishika, you are harassing a woman. Kuja ni mwana huyu mwanaume ananishika inappropriately.
Jamani, some people, damn. That's why we never employed her. We just saw that from the start. Oh. Anatulazimisha tumpe kazi. Shida yake hata kama alifanya internship hapa. Hiyo si shida yetu. Kwani akifanya internship nani alimwambia anaweza ajiriwa hapa? She's crazy.